Mnanipata vizuri? Yaani mpaka hayo mengine yanakuja kutokea kwamba mtoto wake anakufa, tayari yeye mwenyewe tu hapo, hata kabla Mungu hajachinja yule kondoo ambaye alifunika kama ishara ya vazi la Kristo, haki ya Kristo, tayari hapa ameshapitia maumivu makali sana ya dhambi kabla hata ya kufa. Hofu, upweke, mashaka pamoja na vitu vingine kuanza kuathirika. Hapo hapo ndo tukaona tena na laana akaanza kuzipokea pale. Mungu akawagawia laana zao, yeye akapokea za kwake, nyoka akapokea za kwake, mwanamke akapokea za kwake. Kwa hiyo tokea siku hiyo walipofanya dhambi, tayari mwanadamu akatoka katika ile laini ya kuishi maisha ya milele, sasa anaishi maisha ya muda. Na hiyo ndiyo tunayoendelea nayo katika ulimwengu huu mpaka pale Kristo anapokuja kuwachukua watu wake, ndipo tutakaporudishiwa tena yale maisha yaliyopotelea pale Edeni baada ya kula ule mti. Kabla Yesu ajaja, tutaendelea hivyo hivyo katika maisha ya muda, ndiyo tunayoishi sasa. Na hii ndiyo inayotukuta leo tunapodharau sauti ya Mungu katika nyanja mbalimbali ambazo ametuelekeza. Sisi kama mawakili ambao Mungu ametupatia dhamana ya kusimamia vitu mbalimbali kama watawala, pale tunapodharau sauti yake na kushindwa kuheshimu, tunakufa hivyo hivyo kama Adamu alivyokufa. Kiroho tunakufa hivyo hivyo. Leo utakuta niko kanisani nilishabakiza ubishi tu, bishi, lakini kiroho nilishakufa zamani, ni marehemu. Niwahi kuambiwa na rafiki yangu mmoja, nilikuwa pale Kahama, tulikuwa tunasafiri, akanambia unaona hapa hii, kuna siku bwana ajali ilitokea hapa, akawa ananisontea kabisa hapa hapa. Yaani kuna maajabu yalitokea, ehe. Yaani gari ile ilipopinduka ikakatakata, watu wakakatika vichwa, jamaa mmoja kichwa kikakatika, alafu kichwa kikawa kinaenda huko kinarukaruka, kinasema nimepona, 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 kinarukaruka, nimepona, nimepona. Kichwa kimekatika. Sasa ndiyo hayo maisha ambayo tunaishi leo. Tunapo dharau sauti ya Mungu, ndiyo hayo maisha tunayoishi. Tulishakufa tayari, japo tunaonekana kwamba tuko hai. Unapomjua Mungu na ukafanya agano kwa njia ya ubatizo, ukaingia katika kanisa hili, lakini ukashindwa kutii yale maelekezo ambayo Mungu ametoa, ukaendelea kudharau, kupuuza. Yaani wewe ni kichwa tu kilicho katika tayari kinasema nimepona, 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 lakini kilishakatika. Na ndivyo wengi tulivyo. Ndiyo maisha tunayoishi. Sasa nataka niguse kitu kimoja hapa. Nilizungumza habari ya mganda.
Naona naenda kasi kweli. Nilizungumza juu ya kitu hiki kinachoitwa mganda. Nataka nikifafanue vizuri kwa sababu niliuliza hapa. Wengi wakasema kwamba walijui hili na nilitaka tulifanye. Sasa nataka nilifafanue vizuri. Nianze kidogo nyuma. Kipindi cha wana wa Israeli walikuwa na sadaka nyingi kuliko hata sisi tunazotoa leo. Wana wa Israeli walikuwa na sadaka ambayo ilikuwa inaitwa sadaka ya dhambi au sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ilikuwa ni aina ya kwanza sadaka. Pili, walikuwa na sadaka nyingine ilikuwa inaitwa sadaka ya hatia ya dhambi. Tatu, walikuwa na sadaka nyingine ilikuwa inaitwa sadaka ya amani. Nne, walikuwa na sadaka nyingine zilikuwa zinaitwa sadaka za zawadi. Na walikuwa na sadaka zingine zilikuwa zinaitwa sadaka za malimbuko. Na walikuwa na sadaka zingine zilikuwa zinaitwa sadaka za mganda, kutikisa mganda. Na kulikuwa na zaka pamoja na sadaka ya kawaida. Kuna sadaka ambazo zingine zilikuwa zinatolewa kila siku. Kuna sadaka ambazo zingine zilikuwa zinatolewa mara moja kwa mwaka. Si muda utaniruhusu. Nani anaweza kapata mic hapo tusome kwa haraka haraka ili nipite nani tu, sababu nikiongea tu kwa mdomo hivi watu wanaweza si nielewe sana. Mmoja apewe mic hapo, tuende kwa haraka haraka nikimbizane na huo muda wangu. Fungua Walawi 1 mstari wa 2. Walawi 1 mstari wa 2. 1 mstari wa 2.
Nasema, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo.
Ndio. Ndio, endelea kidogo.
Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe. Atatoa ng'ombe mume mkamilifu, ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Bwana.
Naomba komea hapo, ukipenda kwa muda wako utasoma tena Walawi hiyo 22 mstari wa 20 na kuendelea mpaka 25. Hapo inazungumziwa sadaka ya dhambi ambayo ndio inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Ndapo mtu amefanya dhambi, kulikuwa na sadaka hiyo ambayo ilikuwa imeamuliwa, inapelekwa hekaluni kwa kuhani na kuhani anamfanyia mtu utakaso. Sadaka ambazo leo hatuna, baada ya Yesu kuwa amekufa, basi sadaka yetu ni Kristo mwenyewe. Sadaka nyingine ilikuwa ni sadaka ya hatia ya dhambi, Walawi 4 mstari wa 27. Walawi 4:27, twende hapo.
Nasema, na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia, kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, naye akapata hatia, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Ndio. Asante sana. Haya. Nani amegundua kati ya dhambi na hatia ya dhambi? Tofauti iliyopo kati ya dhambi na hatia ya dhambi. Nani amegundua tofauti iliyopo kati ya dhambi na hatia ya dhambi? Nani amegundua hiyo? Kwa mujibu wa mafungu hayo mliyosoma, tofauti kati ya dhambi na hatia ya dhambi. Yaani wengine hawasikilizi au ndio na akili nyingi sana kwenye. Hebu subiri kidogo. Tofauti kati ya dhambi na hatia ya dhambi. Jamani, unajua hapa dakika zangu zinalika, yaani tutashindwa kumaliza hii mada. Sema bwana.
Kwenye hatia ya dhambi nimeona ameagizwa ng'ombe mume mkamilifu, ila huku kwenye hatia Nimekosa.
Hapana. Unataka kuchanganya. Anza moja.
Kwenye sadaka ya kuteketezwa ameamuliwa sadaka iwe ng'ombe mume mkamilifu, iletwe katika hema. Lakini katika hatia ng'ombe mke mkamilifu.
Asante sana. Hapa yeye amezungumzia kwa habari ya sadaka zilizokuwa zinatolewa. Kwa habari ya dhambi ilikuwa ni ng'ombe, wakati mwingine hata kondoo, lakini ambaye ni mume. Kwa hii hatia ni ng'ombe, mbuzi au kondoo jike. Hiyo ni kwa habari ya sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa. Sasa tofauti iko hivi. Dhambi kama dhambi ni kile kitendo cha yani kuvunja sheria za Mungu kwa kudhamiria au kwa kujua. Lakini unapozungumzia hatia ya dhambi kwamba huyu ameonekana ana hatia ya dhambi, ameonekana ana hatia ya dhambi, ametenda dhambi lakini sio kitu alichokuwa amekusudia. Mfano, ulikuwa unaendesha gari yako au pikipiki yako, yaani bila kutegemea kitu fulani kikakatiza pale, labda ni mtu wewe hukujua hata namna ya kujiokoa, ukagonga ukaua. Hapo unahesabiwa hatia ya dhambi, sio dhambi ilivyokuwa inahesabika kwa kipindi hicho. Wakati mwingine ulikuwa unakata mti, ni mti mkubwa, kumbe kuna mtoto alikuwa amelala hapo, mti ukaanguka ukaua. Hiyo inahesabiwa hatia ya dhambi, sio dhambi. Kwa hiyo dhambi jinsi inavyosimama ni uasi, lakini ambao uko katika mazingira ya kukusudia. Mtu anayezini lazima ataanza kupanga akilini. Kwa hiyo anapoenda kufanya tayari alishajipanga na kudhamiria. Mtu anayeenda kuua tayari ameshadhamiria, akili inaanza kumwambia kwamba ngoja niue. Kwa hiyo kuna tofauti hiyo ambayo inatuletea kufahamu hatia ya dhambi pamoja na dhambi. Wanaweza, ndio maana hata sadaka zilitofautishwa kulingana na dhambi yenyewe kwamba ilikuwa ni ya namna gani, na kuna wengine, kuna dhambi zingine ambazo sheria ilisema kwamba mtu akifanya hivi ni kuua, na kuna wengine kulikuwa na rehema ile ya mtu kukimbia katika ile miji ya makimbilio. Sitaki kuyaelezea sana kwa sababu muda wangu hapa naona kimbia, nimebaki na dakika 10 na kitu tu hapo. Kulikuwa na sadaka zingine za malimbuko, Hesabu 18 mstari wa 12 hadi 16. Hesabu 18 mstari wa 12 hadi 16. Sadaka za malimbuko
12.
Hesabu 18 mstari wa 12 hadi 16.
Anasema
ndio,
yaliyo mazuri katika mafuta na yaliyo mazuri katika mavuno ya zabibu na ya mavuno ya nafaka, malimbuko yake yatakayompa Bwana amekupa wewe hayo, matunda ya kwanza yaivayo katika yote yaliyo katika nchi yao watakayomletea Bwana yatakuwa yako. Kila mtu aliye safi katika nyumba yako atakula katika vitu hivyo. Kila kitu kilichowekwa wakfu katika Israeli kitakuwa chako. Kila kifunguacho tumbo cha mwenye mwili wote watamsongezea Bwana, cha wanadamu na cha wanyama ni chako. Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa. 16. Na hao watakaokombolewa katika wanyama hao, tangu aliyepata umri wa mwezi mmoja utamkomboa, kama utakavyohesabu kima chake kwa pesa.
Naomba ukomee hapo, naomba ukomee hapo, fukuzana na muda. Kulikuwa na hii sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko kwa jina lingine iliitwa sadaka ya wazaliwa wa kwanza, na hii ilitoka kwa wanyama mazao na hata binadamu. Kwa binadamu, kwa sababu binadamu hawezi kutolewa sadaka ya kafara, waliambiwa kumkomboa kwamba kuna unatafuta sadaka mbadala ambayo itatolewa kwa niaba ya huyo. Napokuwa umepata mtoto ule wa kwanza kifungua tumbo, basi ulitakiwa kutoa hiyo sadaka ya wazaliwa wa kwanza. Na hivyo hivyo kwa habari ya wanyama, ukiwa na mifugo yako, yule kifungua tumbo huyo anakuwa sadaka kwa Bwana. Ikiwa ni kwa habari ya shamba, ilifanyika vivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo walikuwa wanaizingatia sana wana wa Israeli, kitu ambacho wakati mwingine tukifanye huwa tunaona tu, wakati mwingine watoto wetu tunapowaleta hapa kwa ajili ya kubarikiwa, ndio mchungaji anasema sasa toweni na sadaka ya shukurani, toweni na sadaka ya shukurani. Mlitakiwa kutoa sadaka hata kabla ya kuambiwa, tena kubwa. Zawadi ya mtoto ni zawadi ndogo eh? Ni ndogo eh? Ni kubwa sana. Yaani kama kuna mahali ambapo tulipaswa kumshukuru Mungu ni katika hayo. Yaani sisi hivyo vitu hatufanyi, lakini tunapaswa kufanya. Tunapaswa kufanya. Kulikuwa na sadaka hii ya mganda. Hii sadaka ya kutikisa mganda, ukisoma kitabu cha Hesabu sura 29 mstari wa 39. Hesabu 29 39, 29 39.
Sema, sadaka hizo utamsongezea Bwana katika sikukuu zenu zilizoamriwa, zaidi ya nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari, kuwa sadaka zenu za kuteketezwa, na sadaka zenu za unga, na sadaka zenu za vinywaji, na sadaka zenu za amani.
Ndio. Ndio.
Naye Musa akawaambia wana wa Israeli vile vile.
Naomba ukomee hapo. Kwa hiyo kuna kitu hapo naomba ukizingatie vizuri. Nasema kwamba sadaka hizo mtazitoa katika sikukuu zenu zaidi ya nadhiri, zaidi ya nadhiri zenu. Yaani ni kumaanisha kwamba ni kitu ambacho kiko nje ya matoleo yale mengine ya kawaida, zaidi ya nadhiri zenu, na mtaisogeza katika sikukuu, katika sikukuu zenu. Nenda Lawi 23 mstari wa 9. Lawi 23 mstari wa 9. Lawi 23 mstari wa 9.
Nasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, 10.
Ndio.
Nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa.
Asante sana. Naomba hata ukomee hapo. Kwa hiyo hapo katika waliambiwa katika sikukuu zao kwamba wataleta hii sadaka ya mganda na kuhani atauchukua huo mganda atautikisa kwa ajili yao. Ilikuwa inamaanisha nini hii? Sikukuu ya makambi ni sikukuu ya utakaso. Tunakuja kujitakasa baada ya kuwa tumetembea kwa muda wa mwaka mzima. Hivyo tunakuja kumshukuru Mungu, lakini na kujitakasa pia. Tunapokuwa tunajitakasa, sio kwamba tunatakasa tu miili yetu, tunapaswa kutakasa na vitu vyetu vingine na magara na vitu vingine. Kwa sababu sina muda wa kusoma mafungu mengi sana, lakini hiko hivi. Yaani kwa habari hii ya kutakasa hivi vitu, yaani watu wanatakiwa uangalie ni mahali gani unaweza ukachukua katika vitu vyako ili uvitakase katika hii sikukuu ya utakaso. Unapokuwa unaomba utakaso katika maisha yako, basi na hata hivi vitu vingine navyo utakase. Kama ni ng'ombe, zizi lako ni mifugo yako, nayo uitakase. Unapokuwa unataka utakaso wewe, utakase na huko. Kama una mifugo, una kuku, utakase na huko. Kama una duka, utakase na huko. Kama kuna mashamba, kuna vitu fulani vya kula, utakase na huko. Kama ni mshahara wako, utakase. Yaani ndiyo maana yake. Lakini hii yenyewe sasa haina kiwango kama jinsi ambavyo tunapangiwa kwa habari ya zaka kwamba iwe hivi, haiko katika hivyo viwango. Yenyewe kumbuka, iko nje ya sadaka zingine, kwamba ni zaidi ya nadhiri, kwa maana kwamba ni chochote ambacho unaamua kuchukua kwa ajili ya kumshukuru Mungu, yani ukileta kama ishara ya kufanya agano na Mungu wako ili utakaswe. Sehemu nyingi ambako tumepita tukiwa tunafundisha haya, tumeshuhudia watu wanaleta magunia ya mahindi, magunia ya mpunga, tumeshuhudia watu wanaleta kuku, tumeshuhudia watu wanaenda kuchukua vitu kwenye maduka yao, wanaleta nguo, vitenge. Hata mimi kwenye kambi ambayo tumemaliza kulifanya hapo kwetu Ngudu hapo, watu wameleta vitu vingi wakaombewa, na vinapoletwa vinawekwa hapo. Wachungaji ambao ndio makuhani kama ilivyofanyika kipindi kile cha wana wa Israeli wanajipanga pale. Wanapokuwa wanajipanga, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo vitachukuliwa na kuinuliwa juu. Sasa kitu kinachoitwa kutikisa mganda, vinainuliwa juu, kuhani anatikisa, anapotikisa ndipo anafanya maombi ya kubariki watu, na hizo baraka na huo utakaso uambatane na kule walikotoa hivyo vitu. Ndivyo inavyofanyika. Baada ya kufanya hivyo, hivyo vitu vinauzwa na kuingizwa ghalani mwa Bwana. Kama kuna watu ambao watapenda kuvinunua hapa hapa, vinanunuliwa, vinaingizwa ghalani mwa Bwana. Alafu hii haihusishi Waadventista wa Sabato tu. Watu hata wale ambao sio Waadventista wa Sabato wakiwa wanahitaji hiyo mibaraka, hiyo huduma nayo inafanywa. Tukiwa pale NASA mwaka juzi nilishuhudia watu wengine, kwa sababu pale ni barabarani, waliposikia watu wa madhehebu mengine wakawa wanakuja na vitu kutoka madukani kwao wanaleta kwa ajili ya kutakaswa. Kwa hiyo hiyo ndiyo inaitwa sadaka ya kutikisa mganda ambayo nataka tuifanye katika mikutano hii. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameanza kunipata katika hilo? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kutikisa mganda, imekaa namna hiyo. Ni sadaka ambayo unaileta kama kutakasa mambo yako. Unapokuwa unajitakasa wewe, unapokuwa unakuja kuomba hapa, basi uhakikisha kwamba na mazingira mengine katika maisha yako unayatakasa. Kwa kalenda ya Kiyahudi ambayo tunaitumia kama kalenda ya kibiblia, mwaka ulikuwa unaisha mwezi wa saba walipokuwa wanafanya makambi, kwa maana kwamba tunapomaliza hapa tunaanza mwaka mwingine mpya kibiblia, ukiacha hii kalenda ya kiulimwengu hii tunayotembea nayo. Na ndio maana hata taarifa zenu mnapokuja kusoma hapa, zile ambazo tunasikiliza usiku, taarifa yake inaanzia hapa tulipokomea, kuleta hiyo maana kwamba sasa mwaka mwingine tunakuja kuanza tunapokuwa tumemaliza makambi. Kwa hiyo tunapokuwa tumefikia mwisho wa mwaka hivi, katika hii sikukuu tumefanya utakaso, sasa tunaziomba baraka za Bwana kwa mwaka mwingine unaokuja, tutembee tukiwa tumetakaswa na tutembee na baraka za Bwana. Hiyo ndiyo sikukuu ya kutikisa mganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwaombe siku ya kesho, sijui tutafanya muda gani Pastor, kwa sababu kuna ubatizo. Pastor Matako ametoka. Sijui tutafanya muda gani kwa sababu kuna ubatizo na mchana mnatakiwa. Ngoja tutashauriana na pastor hapo tuambie. Yaani kama wewe unaona kwamba hii sio ya kulazimishwa, sio ya kulazimishwa. Wewe ukiona hilo ni jambo la muhimu katika maisha yako, leti. Ikiwa ni magunia ya mahindi ya mpunga, chukua mahali kwenye ghala yako pale kwa ajili ya kuitakasa.
Mifugo yako lete, makuhani wataomba kwa ajili ya hilo ili maeneo yako yatakaswe. Ikiwa ni pesa utaweka kwenye bahasha yako, wakati ombi linafanyika hapo utakuwa nayo. Ombi linapomaliza kufanyika ndipo vitakusanywa kwa pamoja hapo. Ukiwa una duka lako, nenda tukachukue vitu ambavyo Mungu atakuongoza. Ikiwa ni nguo, unauza nguo, nenda kachukue, yani chochote kile, chochote kile unachukua unaleta kwa ajili ya utakaso, na hiyo ndiyo iliitwa sadaka ya kutikisa mganda. Muda wangu umekwisha, muda wangu umekwisha, lakini niongezee tu hili. Tunapokuwa tunafanya hivyo, kuna mambo makuu mawili ambayo tunatakiwa tuyaangalie hapa. Kuna zile zaka na sadaka ambazo tumemwibia Mungu siku nyingi. Usije ukachanganya na hiyo kitu inayoitwa kutikisa mganda. Lakini pia kwa habari ya utakaso unaweza ukavileta hivyo vitu kama maungamo yako, kurudisha vile vitakatifu ambavyo ulikuwa umeshavizuia katika maisha yako. Hata kama hutaweza kurudisha vyote, lakini kwa kurudisha vile ambavyo utaweza, basi unakuwa unaonyesha mwitikio wako kwa Mungu wa kwamba unafanya toba. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu mbili. Kwa habari ya mganda, unaweza ukaleta tu mganda wewe ambao unaona kwamba lete mganda, lakini yule ambao unaona kwamba nimeiba vitu vya Bwana, unatakiwa nako ulete. Ni katika mazao, ni katika mifugo, ni katika pesa, unatakiwa ulete kwa ajili ya kufanya utakaso, ili tunapokuwa tunamaliza mikutano hii basi tuwe tumetakaswa katika nyanja zote za maisha. Na mtu ana kaswali kadogo kwa hizi dakika nilizobaki nazo? Basi tusimame tuombe. Baba yetu mwema, muumba mbingu na nchi, tunalitukuza jina lako tena katika jioni ya leo. Umeendelea kuwa mwema kwetu, ukitutunza na kutuhudumia. Jina lako litukuzwe sana. Hata sasa tumemaliza kujikumbusha juu ya maelekezo ambayo unatupatia kutokana na mali ambazo umetukabidhi kama mawakili simamizi ambao tunasimamia vitakatifu vyako. Naomba katika muda mfupi huu ambao bado tunao katika maisha yetu kama fursa, tuwezeshe kuamini, tuwezeshe kukubali na kujitoa maisha yetu, mali zetu kwa ajili ya kufanikisha kazi yako na kutimiza mapenzi yako, tufae kwa ajili ya kuokolewa. Naomba uwasaidie watumishi wako hawa. Najua shetani anapofanya kazi ya kushawishi na kuondoa kile ambacho kinapandwa katika mioyo ya watakatifu wako. Sisi wenyewe hatuwezi kumpinga, tuwezi kuondoa hila zake, lakini kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo tunaweza kusimama imara na tukatenda mapenzi yako. Ninaomba sote utusaidie kufanya hivyo katika mikutano hii. Watu wako katika haya ambayo wameyasikia, wengine anaweza kuwa mageni katika masikio yao. Pitia Roho Mtakatifu, endelea kuwapatia tafakari iliyo njema, kuendelea kutafakari fadhila na mambo makubwa, baraka ambazo unatupatia katika maisha yetu. Na ninaamini baada ya kuyajua hayo watakuwa na moyo wa hiari wa kupenda kwa ajili ya kurudisha baraka ambazo umetupatia. Naomba uwasaidie kufanya hivyo kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.